Du, Yanga imempitia. Kama kocha Miguel Gamondi ataridhia wiki hii mazoezini kama Juma Shabani apigwe chini au la. Kama itakuwa hivyo, viongozi watashusha chuma kingine fasta ambacho inadaiwa hata Simba ilikitamani. Chombo kimoja cha habari nchini kimejiridhisha Yanga imefanya mazungumzo na beki wa kulia pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast Kouassi Yao, na tayari imeshakaa mguu sawa kuchukua jezi ya mkongomani huyo. Yao ambaye pia anacheza kama winga, mabosi wa Yanga wamepiga hesabu ni mtu mwafaka wa kuongeza kasi upande wa kulia, kwani hata kwenye ripoti ya kocha Nabi Mohamed alishawaambia kwamba wamchomoe Juma walete mtu wa kazi. Kwa mujibu wa rekodi zake, beki huyo mpya anajua kupiga krosi za maana. Gamondi hatakuwa na shida katika kumuingiza kwenye mifumo yake kutokana na pia anahitaji beki mwenye ubora wa kujua kupandisha mashambulizi na kuzalisha krosi nyingi, hasa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika inayoanza Agosti 20 mwaka huu. Taarifa zinazofahamika ni kwamba Yao aliwahi kuzungumza na Simba imsajili msimu huu, lakini wekundu hao wakakumbana na ugumu wa nafasi kwa wachezaji wa kigeni na kuachana naye, ikimchukua mzawa David Kameta Duchu iliyemrudisha juzi usiku kwa mkataba wa miaka 3. Simba iliwahi kumsajili Duchu akitokea Lipuli ya Iringa, lakini hakufanya makubwa, ikamtoa kwa mkopo na sasa imemrudisha kundini. Uzoefu wa Yao miaka 3 katika mashindano ya Afrika utambeba ndani ya Yanga ambayo msimu ujao itakuwa na kibarua cha kuendeleza makali kufuatia kucheza fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu uliokwisha. Faili la Juma pale Yanga halisomeki vizuri, ikipiga hesabu za kumng'oa kwa kuangalia takwimu zake za uchezaji msimu uliopita, lakini pia nafasi yake ya mchezaji wa kigeni. Mabosi wa klabu hiyo anaona hajafanya maajabu makubwa katika miaka yake miwili. Ukiacha ubora wake kutokuwa mkubwa, Juma anatajwa kuhusu nidhamu yake haiwaridhishi mabosi wake, lakini uamuzi wa mwisho ameachiwa kocha Miguel Gamondi ambaye rasmi leo ataanza naye mazoezi ya uwanjani. Juma bado ana mkataba mwaka mmoja na Yanga ambapo tayari beki huyo ameshatua nchini kuanza msimu mpya chini ya Gamondi baada ya ushawishi wake wa kutaka kusitisha mkataba kukwama, huku Yanga ikimwangalia kimachale. Inaelezwa Juma alikuwa na hesabu za kuelekea kuitumikia TP Mazembe nyumbani kwao DR Congo, ingawaje miamba hiyo tayari imeshachukua beki mpya wa kulia kutoka Mauritania Ibrahima Keita, ambaye kama aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi angebaki alitaka sajiliwe Yanga. Gamondi amesisitiza anataka timu inayopiga mwingi na ndiyo maana ametaka kambi ianze mapema. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.